Shirikisho la Soka Tanzania TFF limesema lipo njia panda juu ya kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga mpaka sasa. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya shirikisho hilo, Wakili Revocatus Kuuli, amesema wao kama TFF bado wapo njia panda, kwa maana walisema Yanga wanamrejesha Yusuf Manji kuwa mwenyekiti wao. Kuuli ameelezea wao kama TFF walitoa siku 75 kwa Yanga na Simba kuanza mchakato ya kujiandaa na uchaguzi na chaguzi zao, lakini hadi sasa Yanga wanasema wao bado wanamtambua Yusuf Manji kuwa ndio mwenyekiti wao, lakini kwa upande wa Simba wao tayari wamekwisha kuanza mchakato wa uchaguzi ndani ya klabu yao. Mwenyekiti huyo amefunguka kuwa TFF inashindwa ifanye maamuzi yapi kutokana na suala hilo kuchanganya mambo baada ya Manji ambaye alijiuzuru alitangaza kujiuzuru na hivi na baadaye tena kuelezwa kuwa anarejea ndani ya klabu hiyo kuwa kama mwenyekiti. Mpaka sasa Manji licha ya kuhudhuria mechi ya kimataifa ya kombe la shirikisho kati ya Yanga na USM Alger katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, bado hajatoa tamko lake rasmi kurejea ndani ya klabu hiyo katika nafasi ya uwenyekiti. Lakini kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania la tarehe 12 mwezi wa 9 2018 limeweza kuripoti kuwa Yanga wanajipanga kufanya uchaguzi wao mwezi Disemba kwa ajili ya kujaza nafasi ambazo zimeweza kuachwa wazi na watu ambao walikuwa wamejiuzuru, lakini nafasi ya mwenyekiti haikutajwa kuwa miongoni mwa nafasi hizo zitakazojazwa. Basi kwa habari motomoto za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.